Mimi kwa upande wangu, unajua kitu kimoja, unajua hoja, ndugu mwandishi, inajibiwa kwa hoja, hoja inajibiwa kwa hoja. Yeye Zitto ametuchallenge baada ya kuona sisi tumechukua fomu sana za kugombea ubunge, lakini baada ya kuchukua fomu za kugombea ubunge ameona tukitumia vyombo vya habari tukiongewa, tukiojiwa. Kwa hiyo ametafsiri kutokana na mahojiano sisi tunaoulizwa na waandishi wa habari, na hiki ni kilio cha wana CCM wengi. Ndio maana tunapambana. Mwana CCM yoyote ambaye uwe umechukua fomu hujachukua fomu, jitahidi, kuna baadhi ya vitu uvifahamu. Kama uwezi, usiendelee, usiende kwenye mic ukazungumza, kwa sababu Zitto ana haki kutuambia kuwa baadhi ya watangazaji, baadhi ya waigizaji, baadhi ya comedians, baadhi ya wachekeshaji wanaudogosha muhimili wa bunge. Unaweza ukasema ni kweli, kwa sababu huwezi kuona mtu upo kwenye mic, umevaa nguo ya chama, umeshika mic, unaulizwa kuhusu ilikuwa ni sera nini?
Mswada.
Mswada, kuhusu mswada unashindwa kudescribe mswada ni nini?
Mswada.
Sasa jiulize, mswada ukileta bungeni wewe utautambuaje huu kama huu ni mswada au sio mswada? Kwa sababu bungeni ndio sehemu miswada inayopeleka labda mswada wa sheria, mswada wa nini, ili kwenda kuchambuliwa pale na kupigiwa kura uweze kupita au kutokupita. Sasa kama wewe unaenda kuchukua fomu, mswada haujui ni nini. Kuna muda mwingine, kuna maswali mengine mtu ukiulizwa unatakiwa umwambie bwana no comment, sina jibu, au mwambie wewe unaniuliza sitaki uniulize hilo swali kama hujui. Na ndio sisi wana CCM wa ndani tunashauriwa hivyo, swali huwezi kulijibu usilijibu. Juzi namuona kakaangu Shigongo naye ameenda kusimama jimboni kwake, anasema niliwaahidi fulana nimeleta sijaleta. Zile ni ajenda ambazo zinaua chama chetu, ambao mimi siko tayari kuona unasimama juu unasema niliahidi fulana, miaka 5 unaahidi fulana, unaambia nimeleta sijaleta. Hatupaswi kuchukua vitu vidogo vidogo tukapeleka mbele tukachafuliwa wote. Kwa hiyo mimi nimwambie Zitto, tushindane kwa hoja. Zitto, tushindane kwa hoja. Kama hata tushindane kwa hoja kwenye mtandao, tushindane kwa hoja kwenye mtandao. Kama hata tushindane kwa hoja kwa vikao, tufanye vikao, lakini lazima tumjibu Zitto kwa hoja. Tusimjibu Zitto kwa kusema mimi napendwa. Hapana. Clip inaenda inatembea worldwide. Yaani unawezekana mimi nikapendwa Mburahati, lakini ile clip niliongea inaishia Mburahati. Maana ile clip watanigeneralize, watageneralize chama changu chote, familia yangu, watu ninaoishi nao watawageneralize. Lakini kama nimeamua kujibu kitu kwa hoja, basi nimjibu kwa hoja. Yeye kaleta hoja pale, alipaswa mtu useme okay, nimeona chama fulani kinani attack, kinasema hivi hivi pale. Sasa una describe okay, mswada manake ni hii, mihimili ya bunge ni hii, unajibu hapo tayari, unaambia leta hoja nyingine. Lakini huwezi kusema hoja mimi napendwa. No, mimi siwezi kumbeza na mheshimu Zitto, lakini simkubali. Simkubali kwenye utendaji wake. Mimi na Zitto ukiniweka mimi mtendaji kuliko Zitto. Zitto ni mdomoni, anaongea sana mdomoni, na ndio maana anajua kutu challenge mdomoni, lakini kiutendaji mimi Zitto anitoi. Mimi ni mtendaji mkubwa, ni mtendaji mzuri, najiamini kwenye utendaji, lakini Zitto atanijibu kwenye, atanizidi labda kwenye weledi wa ku describe, wa ku raise issue. Unajua kuna ku raise issue na ku describe issue. Zitto anajua ku raise issue na ku describe issue. Mfano kama kwenye escrow ali raise issue aka describe, lakini kwenye utendaji mimi ukiniweka na Zitto namtoa no count. Kwa hiyo kama mimi ananitoa no count kwenye ku raise issue, natakiwa nijifunze kule kwenye issue naenda ku raise vipi. Unafika bungeni, okay, uta raise vipi issue? Mswada umeleta pale, unatengenezaje challenge ya ule mswada? Kwa hiyo lazima tujue kujibu hoja kwa hoja. Kwa hiyo mimi niwaambie wanasiasa wenzangu, watu ambao tumeingia kwenye ubunge, tusiache kujibu kwa hoja. Tukiona swali hatuliwezi tunyamaze kimya, kwa sababu unapojibu tena umevaa sare ya chama, tunaonekana wote manyumbu, wakati wengine wasomi. Kwa hiyo ni
Lakini ukweli kwamba manyumbu wapo ndani yake.
wamo lipo kama alipo.
Kwa sababu lisemwalo linakuja.
Kwa hiyo mimi niendelee kunadi bidhaa zangu. Uliniuliza swali lako nimekujibu vizuri, lakini niendelee kunadi bidhaa zangu kutoka Imperial Ceramic nikiwa kama balozi hapa. Hoja ya Zitto Kabwe.
Kiukweli kwenye hoja ile ya Zitto Kabwe, mimi niseme namuunga hoja ya Zitto Kabwe. Kwa nini namuunga? Ujue sio komediani wote wana akili. Wachache ndio tumekuwa tuna akili kama sisi ambao tunajitambua. Kwa sababu kiuhalisia huwezi kuulizwa eti mihimili mitatu ya nchi huijui.
Yaani huwezi kuulizwa mihimili mitatu, wewe unaenda kufanya nini sasa bungeni?
Ngoja we, ngoja ngoja. Wewe si comedian, unaijua mihimili mitatu ya nchi?
Naijua bunge, mahakama na serikali.
Itaje. Ehe. Makofi kwako. Kumbe sio nyumbu wewe.
Sio, umeelewa? Huko nitoe. Kwa hiyo wapo watu ambao tunajielewa kama sisi na tumeenda kuchukua fomu tukiwa na mantiki ya kubadilisha mtazamo wa watu wengine, kwa sababu kuna watu wanaamini kabisa labda comedian wote hawana akili, comedian wote labda ni nyumbu, lakini wapo manyumbu, si umeelewa? Wapo ambao hawajielewi, wachache tupo ambao tumeamua kusimama na kuonyesha namna gani comedian tunajielewa na tuko tumenyooka.
Sawa. Kwa nini umelia Stan?
Usilie. Usilie. Ndoto ilikuwa inakufa. Oh, Mwijaku pale nifugie tu mbuzi. Hapana, ni nyumba. Kwa nini ufuge mbuzi? Usilie, najua hukuamini kwa sababu Stani wakati naambia twende, jana nilipita kwenye site yake mkurugenzi.
Stan, watu wanataka kuona machozi.
Sio nani. Jana nilipita kwenye site yake akawa ananishauri anataka kubadilisha kufugia. Nikaambia tulia. Kwa hakujua kama nitamsurprise. Hawa ndio Imperial. Na hii tiles ninayokupa, koshea na sabuni ya Omo. Mama achukue brush asugue. Ukiona imepauka njoo hapa. Yaani bidhaa zetu. Nakupa sinki. Si una watoto watundu, watoto wa mjomba, watoto wa nani? Hata waangushe nini, hazipasuki sinki zetu. Jakuzi, fanya utakavyofanya, halipasuki. Hawa ndio Imperial Ceramic. Tumejidhatiti kiwango cha bidhaa.